Kwanza, sawa.
Kwa hiyo furaha yako ni kumharibu mdogo wangu, si ndio? Yaani ni kumharibu mdogo wangu ili asiishi kwa amani, si ndio?
Unaongea nini yani?
Nisikilize. Huwezi kunielewa hata kama iwe maelfu na maelfu, huwezi kunielewa kwa sababu unachokifanya unakijua ni dhambi. Unajua kabisa hadhiri kabisa kitendo unachokifanya ni kibaya. Natambua mdogo wangu kaolewa, katolewa mahali na harusi imefanyika, ulijua na ulishuhudia, lakini bado unaona haitoshi, unakuja kumharibia maisha yake, unakuja kumharibia furaha yake, si ndio?
Kaka, naomba kwanza uniheshimu, sawa? Kabisa kama unaongelea issue ya mdogo wako Faima, hapa Faima hayupo. Kwa sababu, sawa eh? Mimi tukia Faima aolewe, sawa? Mimi sina time naye. Nashangaa wewe unakuja leo unaongea oh si nini nini, unakosea.
Ah, nakosea.
Unanikosea.
Ah, kwa hivi viatu vya nani hivi? Hivi viatu vya nani? Eh? Viatu vya nani hivi?
Hivi viatu vya mtu wangu mimi.
Ndio najua mtu wako Faima, mwambie aje, atoke ndani aondoke naye.
Kaka, Faima yupo kwa mumewe. Sawa eh? Faima tokea aolewe sawa. Mimi si hata temple sina. Ni ya mtu wangu mpya. Sasa ukiniambia tio sijui Faima, mimi unanichanganya.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtu ambao sasa hivi umekuwa kama jini kidudu, sawa, ambao umeingia katika familia ya mdogo wangu. Sawa.
Kaka,
Yaani wewe ni mtu ambaye yani kwa sasa hivi sasa unaongeza ule uhadui wetu sisi, yani baina yangu mimi na wewe.
Kaka unanitusi. Sawa eh? Na ukumbuke umefika hapa nini? Ni kwangu. Sawa eh? Nakuomba, sawa eh? Mimi na wewe maadui siku nyingi tu. Sawa, usitake tugombane. Please, sawa eh? Ondoka. Hapa mimi ni kwangu.
Sawa, naondoka. Ila tambua umeongeza uadui maradufu kwa sababu mdogo wangu unayemuona wewe. Huyo mdogo wangu unayemuona wewe.
Kaka, Kaka, nenda kaka.
Unajua ni fedha gani ambazo sisi familia tunazozipata? Eh?
Kaka, mimi sitaki kufahamu fedhea, sijui nini. Wewe hapa umekuja nyumbani kwangu. Naomba tu uondoke please.
Basi namuomba mdogo wangu niondoke naye.
Kaka, tuheshimiane. Humu ndani hayuko mdogo wako, yupo mtu wangu. Mdogo wako yupo kwa mumewe, kwa hiyo nakuomba uniache. Nenda please.
Sasa hapa sasa uadui wetu ndio unazidi kuongezeka. Ndio yaani sasa ndio unazidi sasa maradufu maradufu.
Sawa. Niheshimu.
Naondoka. Ila nitajua nitafanyaje mimi. Na ombi langu, naomba, najua wewe ni ndugu yake sana Nasri. Ni mtu ambao bega kwa bega mpo wote.
Kabisa.
Pia katika nyendo zenu ni watu ambao naona kabisa umeshibana, ni ndugu mlioshibana.
Yaani sisi ni ndugu. Ukisema ndugu wameshibana, siku hatujashiba. Sisi ni ndugu.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu Nasri ni mtu ambao sasa hivi kamtoa kwenye ramani mdogo wangu. Mimi mdogo wangu leo ni siku ya pili haonekani nyumbani wala kwa mumewe. Na sehemu yupo kwa mdogo wako Nasri. Na nimeenda nyumbani kwake kwa Nasri, nimekuta viatu vyake vipo pale pale nyumbani kwake. Namuuliza, ananiambia hayupo wakati yupo ndani.
Sasa shehe ukisema habari sijui viatu sijui nini. Wewe hujui viatu vinaongozana kwa kutolewa kila siku.
Kaka, viatu vya mdogo wangu navijua mimi kwa sababu ni zawadi yangu mimi niliyompa mdogo wangu. Na nimevikuta nje mlangoni kwake.
Sawa shehe, viatu vipo design nyingi, una uhakika kabisa?
Viatu mimi nimemnunulia mimi mdogo wangu, nimemletea zawadi. Sawa. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale nikaviona nikajua ndo hivi hivi na mdogo wangu yupo ndani. Kwa kilichonileta hapa nilikuwa na ombi moja. Uende kwa Nasri. Umuombe, umuombe, umwambie aache mara moja kitendo anachokifanya kwa sababu ni fedhea kaka. Fedhea sana katika familia yetu.
Yaani hapo kusema kama mdogo wangu anaye mdogo wako mimi sijui. Lakini nitalifanyia kazi. Naenda msikitini, nikirudi nitaenda kwa Nasri au nitamwita Nasri, nitaongea naye.
Yaani yupo kwake mdogo wangu, najua yupo kwa sababu mimi namjua vizuri. Sawa. Kwa mimi jambo langu ni hilo tu, kwa sababu ni fedhea sana ndugu yangu, ni fedhea kwa kuwa mwanamke aliyeolewa afu bado anahangaika na vijana wengine. Hiyo kwetu ni fedhea kaka.
Basi sawa, mimi yule ni ndugu yangu, nipo naye kwenye kazi na kila kitu. Ufundi wake ufundi wangu, ufundi wake ufundi wangu. Kwa hiyo mimi yule nitakaa naye, nitaongea naye vizuri kabisa.
Basi nashukuru sana kaka.
Asante kaka.
Asante.
Karibu tena.
Shukrani sana.
Asante mama. Shukrani.
Haya.
Sasa mimi nacho ni wahi nakwenda.
Haya.
Mwashibe. Karibu bwana.
Asante mapema.
Kwema. Karibu sana.
Karibu.
Sasa samahani bwana, umefika muda mzuri, lakini mimi nawahi, kuna sehemu nimepigwa simu. Wacha mimi niende kwanza.
Kwa hiyo shemeji anataka kunikimbia.
Hapana shemeji.
Basi sawa, kwa kuwa dadangu yupo, haina tatizo. Wewe unaweza kaondoka.
Sawa shemeji.
Dadangu yupo.
Ah, shukrani.
Poa.
Mimi naenda.
Bwana.
Haya. Baadaye basi. Usikie?
Haya, kazi njema. Yaani wewe yone limeshakuja kwa. Karibu.
Asante kwema.
Kwema za huko.
Sasa hivi mama anasemaje?
Safi.
Kwa dadangu hata karibu kweli au unataka
Wewe tena.
Sasa basi kama kimya kaa.
Karibu.
Basi
Kaa hapo bwana, mimi kwa ndani kwangu sitaki wageni. Niambie. Kuna jipya gani? Jamani. Haya, ndio huko utokako.
Dadangu, kweli kuna msemo unasema kwamba ndege wafananao ndo warukao pamoja. Na wewe sasa naona umeshapata wa kuruka naye. Ila nakusihi sana usije ukatutia aibu kama uliotutia mwanzo, kwa sababu mwanzo umetufanya sisi kama mapwanjwani pwanjwani tu. Ila naweza nikakwambia hongera sana, kwa sababu naona kwa sasa unatabasamu. Tabasamu lako naona limerudi sasa. Lile tabasamu la nyumbani sasa limerudi.
Kaka bwana. Mi nimekuelewa na nikutoe tu shaka, niwatoe shaka wote. Mi kwa sasa hivi kama unavyoona nimetulia na niwaahidi tu sitawaangusha, kwa sababu nilikuwa naye na furaha naye na maisha yetu yanaenda vizuri. Kama unavyoona tunatarajia kichanga.
Mjomba, mjomba anakuja, mjomba.
Ujiandae kuleta neti.